Bana, wanasema usikate tamaa kwenye maisha yako hata siku moja kwa kile ambacho pia unakipambania. Sasa wewe mshikaji wangu ambaye uko mtaani, labda pengine ndoto zako za kuja kuwa labda maybe mwanasheria, mfanya biashara moja mkubwa, amini siku moja utakuja kutoboa. Sasa moja kati ya wachekeshaji ambaye pia sasa hivi tuseme kwamba anaenda kwenye level nyingine, namzungumzia mchekeshaji Asma. Bwana, moja kati ya wachekeshaji ambaye pia ameonyesha mafanikio yake baada ya kuona ameposti ndinga yake mpya ambayo leo hii kwa mara ya kwanza tunaiona. Asma tunaye mwenyewe. Bwana bwana we.
Ah, Roja, niko hapa.
Balaa.
Yaani oh. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe. Ah.
Hongera maua yako bwana.
Ah, mama wangu nipe. Wangu liko wapi? Liko hapo huko nyuma. Hebu lifungue hapo.
Eh?
Nipe na kabisa nikae nalo wewe. Hata kushikia mic.
Bwana huyo
Ah, naitwa Asma Outrender.
Asma?
Outrender. Na matatizo ya ala na elo.
Bwana basi ndo
Ala na elo eh?
ua lako ila hapa.
Ah, haya maua unaonipa ndo haya sasa.
Okay.
Haya, tuongee.
Geukie wewe hapo, yuko comfortable?
Eh? I'm comfortable here. Niko kwenye, ukiwa kwenye Outrender lazima uwe comfortable.
Okay.
As you can see me.
Sawa. Kwanza leo tuambie, nimeona jinsi gani ambavyo ulivyokuwa na furaha, lakini pia imekuwa ni surprise. Nimeona Kiredio amefanya surprise.
Yeah.
Kwanza ulitegemea kitu kama hiki labda pengine?
Troni ni muongo. Aliniambia gari inakuja mwezi wa 10. Akaambia ni tumefight, haitowezekana. Kwa gari yako itakuja mwezi wa ngapi? Wa 10 tarehe 22. Ah, kwa nikasema bana fresh. Kwa nikamwambia Kiredio, nikamwambia da, Troni amenidisappoint, nijua gari yangu inakuja mwezi huu hapa. Troni kabisa akaniambia hamna, Asma gari itakuja mwezi wa 10 tarehe 22. Kwa hiyo vumilia, afu siku sio nyingi. Nikamwambia hamna noma. He? Jana tumetoka na Machana, tulikuja maeneo ya nanili pale kwenye hoteli moja pale Morocco, tumekaa. Nashangaa surprise. Oya hapana, hichi kitu asikwambie mtu wewe, wale wengine aga waigizi. Oya oya jamani, ye.
Mtu ambie kwanza furaha yako leo kwanza. Najua bana, najua ni ndoto ya kila mdada, mtu ambaye pia labda anapambana.
Kwanza umeona kwanza usoni nimeandika hiyo makeup, umeiona?
Nimeona.
Umeona kichwani?
Nimeona umepania.
Umeona suti? Wameniletea jana, nikasema wewe lazima ni rekodi tena.
Okay.
Mimi kikweli
Ni gari ambayo pia nilikuwa ni ndoto yako, sio?
yeah. Yaani kwa sababu nilijua sometime mimi nimesoma Al-Haramain. Kwa hiyo nilikuwa kuna rafiki mmoja kwa anaitwa Muayyad. Kwa hiyo kwa tunaangaliaga magari barabarani sana. Naanza ile gari yangu, ile gari yangu, sijui nini. So nimekuwa hivi nikana pia kuangalia magari. Nikaona mbona hii gari sijawahi kuiona huku. Hii ni Outlander. Outlander ni gari gani? Nikamwambia Tron, Tron akamwambia mimi gari ni nzuri, zipo. Nikamwambia basi nisaidie kuniagizia. Ndo tukaanza kidogo kidogo. Kwanza nilikuwa nataka nichukue kagari kadogo. Tena nikamwambia mjinga acha upumbavu. Weka kidogo kidogo. Nikaweka kidogo kidogo nikapata sijui kama shilingi ngapi. Nikamwambia Tony mimi nimeshakwama, nipe hela yangu nikalipe kodi. Akaambia wewe kodi tafuta, fanya matangazo, kachekeshe huko, kajibinue huko, kanengeneke huko stejini upate hela ya kodi. Lakini hapa lazima hela yako sikupi, endelea kuleta hela. Akinikuta ni 50,000 anaichukua. Naambia Tony umechukua langu ya kula. Nikamwambia nakupelekea kule, naambia fresh.
By that time ulikuwa umefikisha shilingi ngapi?
Nadhani mara ya kwanza ilikuwa ishafika kwenye kama milioni ngapi? Kwa ishafika kwenye milioni 22 nadhani, milioni 22. Nikamwambia sasa tuone kwa gari ndo agiza na hiyo hela ambayo ipo. Naona bado tena nina gap kubwa sana kuja kukamilisha. Kwa hiyo nipe tu ile ni solve vipengele vyangu kwa sababu hela yangu ya tuzo itakiwa niipeleke huko. Akisema Machanja naye Machanja alikuwa anajenga. Kwa hiyo sasa namchanganya changanya. Kwa baada ya kushinda tuzo nikamwambia ndugu yangu sikiliza nikwambie, wewe una vipengele? Umeona vipengele vyangu? Tugawane hii hapa hela. Wewe maliza vyako, mimi nimalize vyangu, gari mimi nitafanyaga namna. Yaani nitajua hela tuna make vipi mpaka kwa Troni nimaliza. Akaambia hamna noma. Kwa hiyo tukagawana milioni 10 na 10, itakiwa milioni 10 nipeleke kwa Troni. Ah, kwa hiyo nikampa milioni 10 akasolve vipengele vyake, mimi nikasolve vya kwangu, sikuweka kwenye gari. Troni alinisema sana ile hela, alinisema. Yaani umepata milioni 20, baadaye huja kuleta kwenye gari, sio umeifanyia nini? Ah, sasa unajua mtu akikusema unamwambia hamna kaka, anakuja tu kesho tutakuja tuongee. Ila ndio hivyo, ila sasa nikaa nataka kumpa imani. Kwa hiyo nika kiasi kuna mletea 200,000, 300,000, 400,000, ananiwekea. Kwa mpaka gari kuja kukamilika hata sikuamini. Na yeye ndo kaniwekea wepesi sana.
Okay. Sawa. Nyumbani wameona?
Oya. Kwanza yani kwanza baba Asma, unajua baba mimi ashaniambia yani wewe uko mjini. Hakuna yani wewe pambana tu, lakini kuna baadhi ya vitu unajua mzazi akiona anasema okay at least.
Hakuna unachokifanya.
Kuna vile vile ambavyo unaweza ukawa unatuma tuma, baba chukua hii hapo, mama chukua hii hapa. Lakini kuna ile kitu ya ana gari, kanua gari kwa hii kazi basi sawa, na at least ameanza kusogea sogea. So mimi naomba sana mama, baba, at least chapo basi kitumike kuwaaminisha kwamba kipo ambacho nakifanya huko mjini, naombeni sana.
Mtu labda pengine anaweza kujiuliza, huyu Asma amenunua gari ni kwa ajili hii kazi ya uchekeshaji tu au kuna michongo mingine labda unafanya?
Roja, hilo swali nikuulize wewe, Asma kwa kitu kingine nafanya?
Mimi sijui, mara nyingi siko na wewe mara kwa mara.
Yeah, mimi naweza nikasema ni mtengenezaji wa maudhui ya ucheshi mitandaoni. Kuna kipindi sisi Mwenyezi Mungu siwezi kukufuru wala siwezi kumkufuru Mwenyezi Mungu hata siku moja, hata leo nikikosa 100. Kuna kipindi Mwenyezi Mungu yani kuna hicho kipindi ambacho nilishai kusali mimi, nilikaa ndani nilisali sana. Machina kanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia niko zangu nyumbani kwetu. Wapi Ukonga? Mimi huku pia tuna kwetu Kukonga. Nikamwambia niko Ukonga nyumbani. Ila niko nyumbani kwangu ghetto. Hapo nina godoro tu. Hiyo siku nililia, nilisali, basi tu nilijikuta kwamba hebu Asma sali. Kwa nikasali sana. Mwenyezi Mungu siwezi kukuficha toka siku ile Roja. Siwezi kumkufuru Mwenyezi Mungu kwamba leo nimekosa. Hapana. Na mimi napata, yani napata, sioni vipengele vigumu, Mwenyezi Mungu ananitetea. Yani si kwa kipindi mpaka nikasema hivi, oya, kwani basi kumbe ninatakiwa nisimame mwenyewe. Yani kuna muda sema, mwanaume wa nini? Lakini kumbe sisi wanaume bado tunawafanyaje, tunawahitaji. Lakini Roja, Mwenyezi Mungu alitufungulia riziki. Tunaitwa huku, mnaitwa huku, mnaitwa huku, mpaka naambia Machanja tugawane. Wewe kaua tangazo la huyu, mimi nitaua tangazo la huyu hapa. Au tukitoa simu naambia tuue la huyu tukaue na la fulani. Mwenyezi Mungu alinifungulia riziki, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu alinibariki. Siwezi kumuongea Mwenyezi Mungu wala siwezi Mungu muache.
Kwa maana hiyo unamwaminisha mtu ambaye anakutizama sasa hivi kwamba bana, hii ni kazi yako na hakuna.
Hii ni kazi yangu na sio kazi yangu, ni comedy na utengenezaji wa maudhui ya ucheshi mtandaoni na wanasema content creators wazungu.
Unamjibu nini anayemjibu anayekukomentia Asma, labda kuna tajiri labda anakuweka mjini na nini?
Sasa huyo tajiri ndo mimi.
Unasema?
Huyo tajiri ndo mimi. Yaani mimi mwenyewe kuna kipindi itafika nitawaweka watu wengi mjini. Huyo tajiri huyo ndo mimi.
Wacha.
Kama kuna tajiri anayemweka mjini, huyo tajiri ni Asma mwenyewe. Nimeongea kwa hisadi ile nimetoka.
Yokote yokote, tuendelee na interview
Nikinama nitananili. Achana nao, tusihangaike Roja.
hii hapa bwana. Wewe unafanyaje interview? Bwana, unaona?
Ila kweli unajua maana ya brand.
Lazima mambo yaende mjini. Okay. Sawa, tuambie hii gari ni aina gani?
Hii gari inaitwa Outlander ya 2016.
Outlander 2016.
Kudadadeki umeiona eh?
Na umekaa nayo muda gani? Labda pengine umekaa muda miaka mingapi, miezi kadhaa labda mpaka umeichukua leo?
Ni muda, sikumbuki lakini ni muda Roja. Ni muda Kwa mpaka nikamesha.
Ni muda mrefu.
Mimi nilikuwa nishavikatia tamaa. Yeah. Ndio maana mtu akiona nimetoa gari na kina kiredio surprise, hajui kama ameagiza gari. Nilikuwa najua ndio, lakini nilikuwa nishakatia tamaa kwamba hii gari yangu mimi haiji leo wala kesho. Kwa sababu kuna kipindi pia nilimuulizaga Troni akaniambia lako bado haijafika. Nikamwambia lakini Troni mbona kama nilikuwa nishasogeza sogeza? Akaambia ushasogeza ila jitahidi kwa sababu ile gari yako sio bei ile ambayo tulikuwa tumekubaliana mwanzo, nilikosea kwenye risiti. Nikamwambia du sawa. Lakini sasa hiyo hapo watu waende kwa Troni.
Na umenunua bei gani?
Waende pale kwa Troni atawaambia kila kitu.
Wewe huwezi kuisema bei yake.
Kama mimi nimeweza, sidhani kama kuna demu atashindwa.
Sasa si unamuinspire mtoto wa kike ambaye anakuangalia sasa hivi.
Sasa mimi kumuinspire natamani aende kwa Troni waongee hivi mezani. Troni anakaa kitu sio na kanini, ukikaa naye hivi anakuambia wewe mjinga utanunua gari. Na hakuna kununua gari ndogo. Unamwambia hapana, mimi kwa sababu sija kumiliki gari. Anakuambia hapana, utanunua gari. Utanunua gari yote tu kubwa.
Mama Chanja kipaumbele chake ni gari, nyumba si ndio?
Mama Chanja kashamaliza site kujenga.
Amemaliza sasa hivi.
Alhamdulillah alimaliza kabisa. Na ndo
Kwa hiyo wewe kipaumbele chako ilikuwa ni gari kwanza.
mimi hapa nilikuwa namalizia tu nyumbani. Alhamdulillah nilimalizia. Zile milioni 10 tulizogawana mimi na Machanja, mimi nilipeleka kwenda kumalizia nyumbani. Ya, nitakuja mpost, sio lazima nionyeshe ila nitakuonyesha.
Okay. Kwa maana hiyo yani hiyo nyumba ni ya nyumbani, sio nyumba yako kwako wewe.
Nitakuonyesha wewe sio watu. Nyumbani yeye. Kwani nyumba bibi yangu na juzi imetumiwa video alhamdulillah, simu yangu sijui iko wapi. Imetumiwa video alhamdulillah, nyumba imekuwa nzuri sana. Nikafurahia na ndio kipindi ambacho nimeenda nyumbani kwa bibi yangu, lakini kwa sababu mimi kwetu ni Mwanza, lakini mimi ni Muhaya. Kwa hiyo nyumbani kule Bukoba ni kwa bibi yangu babu. Kwa hiyo nimeenda kule nimefurahi sana kuona pametengenezeka at least na mimi at least nimechangia kitu. Kwa hiyo nilivyotumia video nikasema alhamdulillah. Mwanza nyumbani alhamdulillah.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo wewe plani yako ilikoje kuhusiana kwenye issue ya nyumba?
Sasa hivi nyumba inatakiwa sasa nijenge yangu.
Okay. Na unajenga da hapa hapa.
Inshallah, kwa sababu kiwanja cha Kigamboni nitakiuza, ni mbali kule Kimbiji.
Gari si hapa tayari Asma.
Gari hapa Kimbiji mbali Roja. Nataka tu niongee na mwanamke kule tupauze. Nipauze at least niruke hata Goba. Najua Goba sintofeli kupata kiwanja. Na ile hela nimeshasema nikiiuza tu kiwanja cha kule Kigamboni na nyoka moja kwa moja Goba. Hela yani hela kiwanja ni sawa sawa na hela ya ada. Ukikaa nayo unaila.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.